Basi ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kufungua chaneli yetu, usisahau kubonyeza hilo neno hapo subscribe, bonyeza alama ya kengele kisha like na share kwa watu wengine.
Karibu katika episodi ya 5. Hii ni episodi ya 5 katika ule mwendelezo wetu wa episodi 10 maalum za ufugaji bora wa samaki. Karibu katika somo letu la ufugaji wa samaki hasa katika maeneo madogo. Maeneo madogo, watu wengi wanaofuga samaki huanza kufuga katika maeneo madogo. Nadhani maeneo madogo ninayoyazungumza ni yote tu kwa ujumla yanajulikana kama vile mita 5 kwa 3, mita 2 kwa 1, hata 10 kwa 10 bado ni bwawa dogo. Lakini kwa asilimia kubwa watu wanaofuga kwenye mabwawa madogo huwa kama vile hawapati matokeo. Yaani kwamba nguvu kubwa inayotumika katika uwekezaji kuanza kutengeneza bwawa mpaka kukamilika, kupanda mbegu, kuhudumia mambo ya chakula, lakini mwisho wa siku huwa matokeo yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo somo letu la leo tutajifunza ufugaji wa samaki kwenye mabwawa madogo, tuangalie changamoto zake ni nini na njia gani zitumike ili mtu anayefuga kwenye mabwawa madogo aweze kupata matokeo. Jambo la kwanza kubwa kabisa kwa mtu anayefuga kwenye eneo dogo, anapaswa kuwa na uhakika wa hewa. Sasa wote tunajua kwamba hewa tunayozungumza ni hewa iliyoko ndani ya maji, kwa sababu maji yanatengenezwa na oxygen pamoja na hydrogen. Sasa tunapozungumza swala la hewa tunamaanisha oxygen ambayo iko ndani ya yale maji. Kwa hiyo unapofuga kwenye bwawa dogo, basi zingatia kiwango cha oxygen na chenyewe pia kiwe cha kutosha. Tofauti na mtu anayefuga kwenye eneo kubwa, yeye kiwango chake cha oxygen ni kikubwa, lakini anayefuga kwenye eneo dogo kiwango chake cha oxygen nacho pia ni kidogo. Kwa hiyo ili uweze kufaulu katika ufugaji wako wa samaki katika eneo dogo, hakikisha unakuwa na kiwango cha kutosha cha oxygen. Maana wanaofuga kwenye maeneo madogo wengi huwa wanayaacha maji tu yanakaa tuli. Ina maana kwamba yanakuwa hayana kiwango chochote cha oxygen ambacho kinaingia ndani ya yale maji, na hii huchangia kwa kiasi kikubwa kupunguza ukuaji wa samaki katika ubora unaotakiwa, lakini pia husababisha samaki kusuffocate, yani kukosa hewa na kuanza kufa. Msingi namba 1, yani kwa maana ya mtaji wa kwanza kwa wafugaji wa samaki kwenye maeneo madogo ni kuwa na maji ya uhakika, maji ya kutosha. Lakini haya maji ndiyo yanayoweza kufanya samaki waka survive. Sasa ikiwa haya maji yamesimama tu tuli, maanake ni kwamba yale maji yanakuwa hayana kiwango chochote cha hewa, ni kama maji yaliyokufa tu. Kwa hiyo unapomtumbukiza samaki aishi katika yale maji, ni kama vile tu unamuonea. Hebu mchukue samaki mzima, mtumbukize ndani ya ndoo ya maji. Ile ndoo ni ndogo. Ukiangalia ujazo wa yale maji yaliyoko kwenye ndoo na kiwango cha hewa kilichopo, utaona kabisa kwamba maji yanakuwa na kiwango kidogo sana cha hewa. Kwa hiyo yule samaki hawezi kumaliza siku, atakufa kwa sababu hewa ni ndogo. Kwa hiyo kadiri eneo lako linavyokuwa dogo, ndivyo kiwango cha hewa nacho kinakuwa ni kidogo. Kwa hiyo ili uweze kufaulu, lazima uweke vyanzo vya hewa ili kumfanya samaki aweze kuishi. Kuna mwingine anaweza akakupigia simu, mtaalamu, mimi nina bwawa langu la mita 2 kwa 2. Sawa, tayari ameshatengeneza bwawa na anahitaji kupanda mbegu. Hatukatai, utahudumiwa na utapanda mbegu zako. Lakini yale maji kama yatakuwa tu yamesimama hivi hivi, basi tambua kwamba samaki wako hawawezi kukua, watafika tu mahala wataanza kufa.
Angalia huko nje, uwekezaji katika ufugaji wa samaki hasa katika maeneo madogo. Kwanza wenzetu wanatengeneza juu, wanaziba kabisa, wanapaua juu, alafu wanakuwa na miundombinu mingi ya hewa, kwa maana wanakuwa wana maji mengi yanayoingia na kutoka, na halikadhalika wanakuwa na mifumo ya aeration ya kufanya maji yawe yana rotate, lakini pia wanakuwa na mifumo mingine ya kunyonya kile kinyesi ambacho kinazalishwa na samaki katika yale yale maji. Na ni intensive farming, sio ufugaji mdogo. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akawa na majaba makubwa tu ya round, anaweka samaki wengi sana, kwa sababu tayari ana mifumo mingi ambayo inaingiza maji na wakati huo huo inayatoa, maji yanafanya rotation kwa muda mrefu. Tayari pale kunakuwa na uwekezaji wa gharama za umeme, lakini kuna uwekezaji wa gharama za chakula na wafanyakazi wanahudumia. Sasa huku kwetu unakuta mtu anatengeneza kabwawa kadogo ka mita 2 kwa 2, hana chanzo chochote cha hewa kinachoingia, anategemea yale yale maji tu ili samaki wake wakue. Lakini huyo huyo mtu analisha pia chakula kibovu. Kwa hiyo maji yenyewe pia ya kwako wewe ni ya tabu. Matokeo yake ni kama vile tu unajaribu. Kwa hiyo kama ulikuwa na mpango wa kufuga samaki kwenye eneo kubwa hapo baadaye, lakini unajipima kwanza kwenye eneo dogo, basi hata huo mpango wako unaweza ukafeli, kwa sababu hutafanya matokeo mazuri kwenye mpango ule mdogo, kwa sababu uwekezaji wake pia ni mkubwa. Gharama za kufuga samaki kwenye eneo dogo ni kubwa sana kuliko kufuga samaki kwenye eneo kubwa. Kwa hiyo sikukatishi tamaa unayetaka kufuga samaki kwenye eneo dogo. Ni lazima ufuate kanuni na taratibu. Lazima uweke vyanzo vya hewa vya kutosha ili kufanya maji yako yawe active. Usipofanya hivyo, yale maji yatakuwa ni mfu na samaki hawatakuwa. Kwa hiyo unashauriwa unapotaka kufuga kwenye eneo dogo, hakikisha unazingatia chanzo cha hewa cha kutosha. Na hata wasipokufa wanaweza wakakua tu kama viumbe hai vingine, lakini ukuaji wao pia utakuwa ni mdogo sana. Yaani badala ya kutegemea kwamba samaki watatu watoe kilo 1, kwa maana ya samaki mmoja awe angalau na gramu 350, basi samaki wako watakuwa wadogo wadogo na wanaweza wakaanza kuzaliana kwa sababu ya stress, kwa sababu eneo ni dogo, hewa siyo ya kutosha. Na mara nyingi tunapata kesi nyingi sana za watu wakilalamika kwamba inafika mahali samaki wake wanaanza kufa. Ni kwa sababu ya hewa. Hewa inakuwa hakuna. Hewa inakuwa hakuna, kwa hiyo samaki wanakufa kidogo kidogo, hawakui vizuri, ukuaji wao unakuwa ni ule tu wa kawaida. Matokeo yake baadaye unaanza kuchukia ufugaji wa samaki, na hii ni kwa sababu wataalamu wengi interest yao ni kuuza mbegu, lakini hawataki kutoa elimu kwa wafugaji wa samaki. Nini anapaswa kuzingatia kabla hajaanza kufuga samaki? Nini anapaswa kuzingatia anapofuga samaki katika eneo gani? Kwamba nafuga samaki katika eneo kubwa, basi niwe na miundombinu 1 2 3. Au nataka kufuga samaki kwenye eneo dogo, basi nizingatie nini na nini ili niweze kufaulu katika ufugaji wangu wa samaki. Mimi niseme tu, ufugaji wa samaki ni rahisi sana endapo utazingatia kanuni za ufugaji wa samaki. Kwa hiyo sasa, nini kifanyike kwa mtu ambaye anafuga samaki katika eneo dogo? Unaweza ukatumia mbinu kama mbili au tatu. Mbinu ya kwanza, unaweza ukawa una desturi ya kupunguza maji pindi unapoona yameanza kuchafuka. Maji yanaweza yakawa yanatengeneza utandu na kijani kinakuwa kingi, basi unaweza ukawa unatengeneza desturi ya kuwa unapunguza yale maji na kuongeza maji mapya. Kwa hiyo utakuwa unasaidia samaki wako ili wasisuffocate. Lakini njia nyingine ni hii ya kisasa kabisa ya kutumia mifumo ya kuongeza hewa.
Viko vifaa maalum ambavyo vinaitwa aerators ambavyo kazi yake ni kuingiza hewa ndani ya maji. Kwa hiyo kuna air compressor ambazo zenyewe ni kazi yake ni kuingiza hewa tu ndani ya maji, lakini unaweza ukatumia aeration system, mifumo ya kuyafanya yale maji yakawa yanazunguka. Kwa hiyo hii itasaidia kuongeza kiwango cha hewa ndani ya yale maji, lakini sio kuyaacha maji yakae tu, maana ukiyaacha maji yakakaa tu hivi hivi pale haufugi samaki, unawatunza pale unawatunza samaki. Kwa mtu anayetaka kufuga samaki kibiashara, lazima azingatie hii mifumo ya kuongeza hewa. Na hili ndiyo jambo la kwanza muhimu katika ufugaji wa samaki. Kwanza kuzingatia kiwango cha hewa ambacho kinaingia ndani ya maji. Lakini pili, jambo la pili, lazima watengeneze mifumo ya kusafisha maji. Mifumo ya kusafisha maji ni mifumo ya kupunguza sumu iliyoko ndani ya yale maji. Kwa mfano, sumu ambayo inazalishwa na amonia ambayo inatokana na kinyesi cha samaki, lakini pili, sumu ambayo inatokana na mabaki ya chakula. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kikakusaidia ni lazima utengeneze kifaa maalum ambacho kinaitwa biofilter. Ambazo sisi pia tunazitengeneza hizo biofilters. Ukihitaji tuna uwezo wa kukutengenezea, na kuna video yetu moja tumerusha biofilter ambayo kazi yake ni kuchuja maji, kuondoa uchafu wote ulioko ndani ya maji na kisha kurudisha yale maji yakiwa masafi. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kuangalia idadi ya mbegu ambazo unapanda. Je, unapanda idadi ya mbegu kulingana na kiwango cha hewa kinachoingia? Kwa hiyo mwingine anaweza kawa na kibwawa kidogo cha mita 2 kwa 2, akakutana na mtaalamu feki, akampiga hela kwenye mbegu, akamwambia hapa wanaingia samaki 2000, hapa samaki 3000, wakati kikawaida square mita moja ni samaki 10, tukizidisha samaki 15. Lakini unapokuwa na kiwango kikubwa cha hewa una uwezo wa kuzidisha idadi zaidi ya hiyo. Lakini kama wewe hauna kabisa kiwango chochote cha hewa, unaweza ukaweka square mita moja samaki 10. Sasa ikatokea bahati mbaya umekutana na mtu ambaye yeye interest yake ni kukuuzia tu mbegu, pale ndipo unapoumia, kwa sababu utakuta una kieneo cha mita 2 kwa 3, yeye atakwambia faranga 1000. Kwa hiyo matokeo yake unajiingiza kwenye hasara. Na jambo la mwisho kabisa katika wafugaji wa mabwawa madogo ni lishe. Lishe ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Mathalan, wewe una bwawa lako la 5 kwa 5, unaanza kuwalisha mapumba pumba manini. Hilo bwawa tayari kwanza ni dogo, chakula kile kinazama chini, hakiliwi chote, kinyesi kile kinachozalishwa na samaki ukichanganya, wewe unafikiri nini kitatokea? Kijani kinakuwa kingi, bwawa linaanza kutoa harufu, matokeo yake samaki wanakufa. Kwa hiyo mtu anayefuga kwenye eneo dogo azingatie pia katika swala hili la lishe, ahakikishe anawalisha samaki wake chakula cha pellet. Kwa nafikiri samaki 500 wanakula chakula kiasi gani mpaka unawavuna miezi 6? Hawali zaidi ya kilo 80. Kwa hiyo kwa nini wewe unayefuga kwenye eneo dogo usinunue tu chakula cha pellet mpaka uanze kutengeneza tengeneza mavyakula ambayo hayaelei vizuri? Matokeo yake unajitia hasara. Kwa wale wanaofuga kwenye maeneo makubwa, ye hata akiamua kuanza kutengeneza ni sawa, kwa sababu chakula ambacho kitakuwa kinazama ni asilimia chache, na hata kikizama hakina madhara makubwa, kwa sababu eneo lake ni kubwa. Kwa hiyo hizi siri zilizopo katika ufugaji wa samaki hasa kwenye maeneo madogo, zingatia haya mambo manne niliyokueleza, ndiyo utafaulu, otherwise lazima utafeli. Ya Kilimanjaro Fish Farm tunafundisha ufugaji bora wa samaki. Karibu tukuhudumie katika ofisi zetu zilizoko Kibaha Pwani, Mwanza, Moshi pamoja na Dodoma. Lakini tunafundisha pia utengenezaji wa chakula bora cha samaki.
Tunafundisha kanuni zote za kuanza kutengeneza kuanzia chakula cha samaki wa miezi 3 na kuendelea. Halikadhalika tunafundisha uzalishaji wa vifaranga bora vya samaki.
Ya Bwana Jafari. Sasa tumeanza hapa, tunasimamisha
Ukihitaji kufundishwa namna ya kuzalisha kambale, sisi tunafundisha namna ya kuzalisha hao vifaranga wa kambale.
tunaingia kwa ajili ya kuona kambale kubwa.
Lakini tunatengeneza hizo miundombinu yote yote ya uingizaji hewa ndani ya mabwawa, sisi tunakuja tunakutengenezea. Ukihitaji pia huduma ya ujenzi wa mabwawa ya kisasa mazuri kabisa ya kufugia samaki pamoja na miundombinu yake, basi wasiliana na sisi kupitia namba zetu hizo hapo, pia tutakuhudumia. Na pia tunauza vifaranga bora wa samaki wanaokuwa vizuri na tunazalisha sisi wenyewe. Ukihitaji mbegu bora ya sato, halikadhalika ukihitaji mbegu bora ya kambale, sisi tunazo na tunakuletea moja kwa moja mpaka katika shamba lako. Lakini tunakushauri kabla hujaanza kufuga, hebu wasiliana na sisi ili tukupe ushauri kabla hujafanya maamuzi yoyote ya ufugaji wa samaki.
Samaki wenye tija. Nataka tuone leo samaki wenye tija. Ehe, tunawapa chakula chetu namna hii. Si unaona samaki hao? Basi ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kufungua chaneli yetu, usisahau kubonyeza hilo neno hapo subscribe, bonyeza alama ya kengele kisha like na share kwa watu wengine.